Na itilafu nyingi, unajua unapokuwa na chaguzi yanatokea mapungufu, lakini pia nichukue fursa hii Chama cha Mapinduzi kuvipongeza vyama vyote vilivyoshiriki ule uchaguzi. Tunavipongeza kwa kweli, wamefanya demokrasia, wamejitokeza kutimiza matakwa ya kidemokrasia, lakini pia wamepata nafasi ya kunadi sera zao, kuelezea mambo yao. Tunawapongeza sana, na kama mnavyofahamu, mfano uchaguzi wa wadi wa Welezo tulikuwa na vyama vinne pale vilishiriki. Tulikuwa na chama cha CCM, Demokrasia Makini na UPDP ambapo wameshiriki uchaguzi mdogo ule wa wadi ya Welezo. Lakini pia kwa upande wa uwakilishi jimbo la Mtambwe vile vile tulikuwa na vyama vinne. Kulikuwa na chama cha ACT Wazalendo, kulikuwa na chama cha CCM, cha Umma na cha CUF. Kwa maana hiyo mimi kwanza niwashukuru, na hii ndio demokrasia ambayo nchi yetu inataka. Tunapokuwa na chaguzi hizi by election ama general election, basi watu wajitokeze, vyama vishiriki ili kuwaeleza wananchi na kupima uelewa na wananchi kutaka kutumia demokrasia yao. Lakini kipekee kwanza nipende kukipongeza Chama cha Mapinduzi kushiriki uchaguzi, lakini kwa kushinda katika uchaguzi wa wadi ya Welezo. Kwa kushinda vizuri, niwapongeze sana kwa kufanya kazi nzuri watu wetu wa mkoa wa Magharibi kichama kuhakikisha Welezo, wadi ya Welezo inabaki ndani ya mikono ya CCM. Lakini pia kipekee napenda kuwapongeza kwa dhati kabisa watani wetu chama cha ACT Wazalendo kwa kuweza kushinda uchaguzi wa jimbo la Mtambwe, na hii ndio demokrasia. Lakini tunawapongeza wafahamu kwamba si kila siku inakuwa Alhamisi, inawezekana siku nyingine ikawa Jumatano. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawapongeza kwa dhati kabisa, tunawapongeza japokuwa wenzetu walikuwa wana wasiwasi, maana yaliyojitokeza mliyaona. Ngoma haijamaliza wanaanza mara katoka mwingine huku, mara kaenda huku kasema hivi, lakini all in all uchaguzi ulikuwa mzuri, na sisi tunawapongeza sana ACT Wazalendo kwa kufanikiwa kwa kushinda kiti kile cha uwakilishi wa jimbo la Mtambwe. Sasa nimeona tuwaite hapa tuzungumze kwa ufupi kabisa. Ni hayo, sisi tuliridhika kama Chama cha Mapinduzi na uchaguzi kuanzia hatua zote kabisa za tume, lakini pia mchakato wa kuendesha kampeni zetu. Tuliendesha sisi kampeni zetu za kistaarabu, tuliweza kuwafikia wapiga kura ama vijiji. Mfano jimbo la Mtambwe tuna vijiji pale kama 43. Chama cha Mapinduzi tuliweza kuwafikia kwenda kuwaomba kura wananchi katika vijiji vyote. Lakini kwa kweli mimi pia niwashukuru sana na niwapongeze sana wananchi wa jimbo la Mtambwe kwa kutupokea. Sio rahisi kama watu walipokuwa wanafikiria, wenyewe wanasema kule ni ngome ya upinzani, lakini kwa kweli nikwambieni kule si ngome ya upinzani, kule ni vitisho tu vinasababishia wenzetu wazidi kusurvive. Lakini kila siku zikienda mbele hali inabadilika, na kwa kweli CCM imepokelewa vizuri sana kabisa. Takwimu mmezisikia za uchaguzi, na tunaendelea, tuna uchaguzi mwingine 2025. Basi CCM tutaenda kujipima tena, lakini nadhani kwa kazi kubwa inayofanywa na Dr. Mwinyi katika kutekeleza ilani, kwa kweli sioni sababu kwamba CCM isichukue majimbo yote ya Unguja na Pemba. Maana kwa kazi kubwa inayofanywa katika utekelezaji wa ilani, kila unapofika kila kijiji, basi unakuta alama ya maendeleo. Sasa kilichobakia hapa ni kutafsiri maendeleo, maana kuna watu wanaaminishwa kwamba maendeleo ni kumpelekea mchele kila mtu kwenye nyumba yake, wakati sio. Kazi ya maendeleo ni kupeleka miundombinu, miundombinu ambayo inamwezesha mwananchi ili kutekeleza mahitaji yake na kutafuta riziki yake. Mfano katika maeneo yote kama tulivyosema, Welezo pamoja na Mtambwe, miundombinu kama barabara iko vizuri na yanaendelea, miundombinu kama ya shule iko vizuri, maendeleo ya vituo vya afya yako vizuri, maendeleo ya umeme yako vizuri na yanaendelea, Lakini hata maendeleo ya sekta binafsi kama za uvuvi na nini, kwa kweli mambo yamekuwa mazuri, na sasa hivi tunashuhudia tuna magorofa ya skuli paka katika visiwa, tuna umeme paka katika visiwa. Kwa kweli maendeleo yanaendelea vizuri na miundombinu ya barabara inakamilika inapitika kwa urahisi, ambapo sisi tumeweza kufikia vijiji vyote kwa sababu miundombinu ilikuwa ni rafiki na inafikika. Sasa baada ya hayo nirejee tena kusema nawapongeze sana Tume ya Uchaguzi. Kwa kweli wametupa moyo sisi kama CCM, wameanza vizuri kwa maandalizi ya uchaguzi, na tunatarajia kama mnavyojua daftari laanza kesho kutwa, na sisi tutoe angalizo CCM kwa wenzetu, wasiwatishe watu, watu wakajiandikishe, daftari likamilike ili tuende kwenye uchaguzi free and fair kama tulivyofanya mara hii. Maana kuna mpango wa watu kuwatisha watu kwenye daftari. Sasa tuwaachie wananchi wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe kwenye madaftari, tusije tena kusikia kwa wenzetu sio daftari hili limetiwa mkono, daftari hili sio limechafuliwa. Kwa kweli hivyo vitu havijengi. Sasa hivi tubadilike na tuelekee kwenye siasa za kiushindani za kujenga hoja. CCM sisi tumejiandaa uwezo wa kujenga hoja, na kwa kweli tunamshukuru sana Dr. Samia na Dr. Mwinyi kwa kuharakisha kupeleka maendeleo katika maeneo yote ya visiwa vya Unguja na Pemba. Na haya sasa ndio yanatupa maneno sisi kama Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunakwenda kuchukua majimbo yote ya Zanzibar wakati utakapofika 2025. Baada ya kusema hayo, mimi nisiseme sana. Lengo kubwa ni kutoa taarifa tu fupi ya uchaguzi wetu kama ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mwenye jukumu la kukisemea chama kwamba sisi tumeridhika na uchaguzi na zoezi zima la uchaguzi lililofanyika katika wadi ya Welezo, lakini pia katika jimbo la Mtambwe. Tunawashukuru sana tume, lakini pia tuchukue fursa hii Chama cha Mapinduzi kuwapongeza wenzetu wa chama cha ACT Wazalendo kwa kuweza kushinda jimbo la Mtambwe, na sisi tumeridhia na matokeo tumeyakubali, hakukuwa na tatizo lolote, wananchi wameamua na sauti yao imesikilizwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kuhusu wagombea waendelee na mchakato. Kwa maana hiyo, hilo ni suala la kawaida tu kwenye utaratibu wa uchaguzi ambazo tumejiwekea. Lakini suala la pili, kwa nini CCM mara hii imefanya vizuri sana katika jimbo la Mtambwe ambalo tunasema ndo ngome ya wapinzani? Labda kwa muda mrefu, na hili tunasema kwamba CCM tulikuwa tunahisi kwamba Mtambwe ni watu ambao hawafikiki. Kwa kweli sio sahihi. Na mimi nikwambie ni wananchi wa Mtambwe wamechoka sana, na kila siku zikenda zitabadilika. Nyinyi kama waandishi wa habari mlikuwa mnafuatilia kampeni zangu, tulikuwa tunapokewa, watu wanakamata maposta za CCM. Zamani ilikuwa haipo. Sasa ni jambo la kutoa elimu, lakini kikubwa nachotaka kuambieni, tulichokwenda kule tukasema tunafanya kampeni nyumba kwa nyumba, eneo kwa eneo, kijiwe na kwa kijiwe, ili kuwafahamisha wananchi. Na kikubwa sisi tulikwenda tukauliza wananchi kwamba jamani, serikali kuu, maana watu walikuwa wanaaminishwa kwamba maendeleo ni kupua mkate tuna mchele. Sasa tukawafahamisha kwamba jamani, maendeleo yamegawika katika maeneo makuu mawili. Kuna serikali kuu kama central government na serikali hizi za mitaa kwa maana ya wabunge na wawakilishi. Tukasema kazi kubwa ya serikali kuu kuleta miundombinu mikubwa kama skuli, mabarabara, umeme na mambo mengine kama hayo, kuwawezesha wananchi, kuwapa mikopo. Lakini tukawaambia hawa wabunge wenu na wawakilishi, na mara nyingi wananchi wa Pemba haya walikuwa hawaambiwi kwamba mbunge na mwakilishi wanapewa fedha za kusaidia maendeleo ya wananchi. Kama yepi? Mbunge alikuwa anapewa milioni 24, sasa hivi anapata milioni 35. Wawakilishi wanapewa milioni 20. Hizi kazi yake ni kuchochea maendeleo ya wananchi. Sasa kwa kweli wananchi wa Mtambwe na maeneo mengine ya Pemba hawazioni. Nimekwenda kule Kojani, kilichokuwa kinafanyika kwamba wanajaribu wenzetu kujenga slogan kwamba maendeleo mpaka wapate nchi, kwamba hata yale mambo ya msingi kabisa walitakiwa zile fedha ambazo wanapewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwatumikia wananchi hawafanyi. Na ndio maana mimi nilitoa mpaka Nikasema mtu akanionyeshe mradi mmoja tu uliofanywa na mbunge na mwakilishi, nampa 1 million. Kwa kweli walishindwa, hakuna. Sasa ndio maana wenzetu sasa hivi wanapitia katika wakati mgumu. Elimu hii walikuwa wananchi kule vijijini hawapo, na sisi kwa muda wa miaka mingi CCM tulikuwa hatufiki chini. Mtu leo mwambie CCM apande kidau ende kule kokota, alikuwa anaona ataanguka, atazama. Mimi tuliweza na timu yetu kuwafikia makundi yote na walituelewa, na ndio maana kuona ongezeko kubwa la kura. Na mkitaka kujua hata wenzetu walitataruki, kama mtakumbuka, mliona video alitoka mwakilishi yule kakamata kura, anasema kuna mtu kapewa kura mbili hizi. Ukimuuliza hizi kura wewe umezipata wapi? Sheria ya uchaguzi iko hivi, mgombea wa ACT hakuwa ni mpiga kura katika jimbo la Mtambwe. Kwa maana yake ni nini? Hakuwa kwenye daftari la wapiga kura kituo chochote. Tunafahamiana? Na utaratibu wa kura, wewe unaingia kwenye chumba cha kupiga kura, ukiingia tu unaorodha majina kwenye daftari, unasoma mtu wa kwanza jina lako, alimu anatiki, unakwenda hatua ya pili kwa mawakala wale wanahakiki, si ndio? Pandu ndiye. Unakwenda hatua tatu kwa mchana karatasi, na ukipewa karatasi ile unakwenda moja kwa moja kwenye kituturu cha kupigia kura. Huruhusiwi kutoka na proper document ya tume nje. Unakwenda kupiga kura, unatoka, unatiwa wino, unatoka. Sasa cha kujiuliza, karatasi zile kazipata wapi? Yeye hakuingia kwenye chumba cha kupiga kura, kwa maana si mpigaji wa kura, hana uhalali wa kumiliki ile document. Lakini hili walilitengeneza kwa hofu baada ya kuona CCM imewafikia wananchi na wapiga kura. Na mimi mkumbeni jambo lingine la kushangaza, ilifika wakati wananchi kutishwa, kuambiwa mkichagua CCM mtakuwa mmemsaliti Mali, mkimchagua CCM Mtambwe mtakuwa hamuishi. Ilifika pahala kuwakamatisha watu misahafu, ile hofu waliokuwa nayo, kwa kuwa wananchi wanataka kujua majibu ya fedha zao za maendeleo hawana, inabidi wakakamatisha masahafu. Themanini ndugu zetu wa kike, wengine ndugu zetu wa kike kwa kwenye ada zao wakalazimisha kuwakamatisha misahafu. Justin wamejenga ni hofu na wamejenga kama kuwagubika, lakini wananchi sasa hivi wameelewa kazi inafanywa na Rais Dr. Mwinyi katika kuwaletea maendeleo. Kuna kijiji mfano kilikuwa kinaitwa Mleteni. Kijiji kile hakijawahi kufikiwa na kiongozi wa ACT yoyote, kimo ndani ya jimbo la Mtambwe. Kijiji kile Dr. Mwinyi kapeleka umeme, kapeleka maji, kapeleka skuli na barabara inachongwa. Sasa wananchi wale ukienda kwa maneno hivyo hakuelewi, ndio wakabidi watumie vitisho, lakini wakatumia siasa ambazo hizi nahisi watu wabadilike, za kuwatisha watu, kuwatenga. Lakini kwa kweli kila siku tunapokwenda, na mimi niwape tu niwaambie, kwa kweli jimbo la Mtambwe 2025 kwa uelewa wa wanachama, nyenye mashahidi, makundi yale watu walikuwa wanarejesha kadi ni vijana ambao walikuwa wamo kwenye daftari. Sasa hivi daftari la kwenda wanaenda kuingia kwenye daftari zaidi ya vijana 1000. Kwa maana ushindi wa CCM hauna mashaka Mtambwe, watarajia hili kwenda kutokea. Mlishuhudia leo mkutano wa Mtambwe unaweza kufanya wa CCM ukafana kama vile makamu wa pili anasimama mpaka anachoka, anapokea wanachama, na hili wimbi linaongezeka kwa sababu watu wameshaelewa nini wanachokitaka na CCM inafanya nini kuwatekelezea mahitaji yao.